Wakaazi kutoka mtaa mmoja wa kifahari eneo la Mtwapa katika kaunti ya Kilifi wamelalamikia kelele kutoka kwa klabu moja lililofunguliwa eneo hilo, hali inayokosesha usingizi, huku watoto wao pia wakikumbwa na wakati mgumu wa kusoma kuanzia mida ya saa 5 usiku. Klabu hii hutoa kelele kufuatia nyimbo na mdundo wa mziki. Wakazi hapa wakisema kuwa wanahangaika kulala, huku wanaomiliki hoteli wakikumbwa na hasara, kwani wateja wanahamia kwenda hoteli nyingine. Wakazi wameibua malalamishi kwa halmashauri ya kuhifadhi mazingira na vitengo vya usalama, ila hakuna hatua yoyote imechukuliwa tangu mwezi wa Julai mwaka huu.
Kama hapa kwangu ni karibu sana na hapo, unasikia sauti ndio iko juu. Sasa hata mtoto anashindwa kufanya ile homework.
Siwezi kusikiza redio, siwezi kuangalia TV mimi mwenyewe. Na tumeshaongea kuhusu hilo jambo, tumeongea na managers wa hapo, lakini mpaka leo bado hakuna tofauti.
Ukiangalia hapa, like less than 200 meters away kuna shule ya bweni. Hii kelele inanifikia mimi na inafikia hiyo shule. Hawa wanafunzi wanaathirika.
Maisha yangu imeshikana kabisa kabisa, na tuwezi sema mtu kama mimi nikihamia hapa, nyumba ilikuwa hiyo kelele kulikuwa hakuna, hii nyumba ilikuwa haijajengwa, kwa hivyo sijakuja nikapata kelele, wao ndo wamekuja wakatupata. So kulala ni shida.
Inaenda ikiongezeka saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 mpaka hapo saa 10. Sasa ndo inaanza kurudi kidogo chini saa 11. Hata saa zingine huenda mpaka saa 12 wakati wa weekend.